Kitabu cha Zaburi ya 127 na 128. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao unatupa nafasi kuweza kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie hata muda huu tunapoenda kusoma, sote tuweze kujengwa na kuelewa, na neema yako iweze kutusimamia, ili kwa neno lako ili tuweze kutiwa uzima na tuweze kutiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana sana. Naitwa Mwalimu Petro. Naomba uweze kuandaa Biblia yako tuweze kuanza kwa pamoja, ambapo siku ya leo tutasoma Zaburi ya 127 na 128, ambapo katika Zaburi ya 127 tutaangalia juu ya kujiweka katika maongozi ya Mungu, na ile ya 128 tutaangalia juu ya baraka ya mwadilifu. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 127. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Zaburi ya 128. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Tabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone heri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli.